Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ikiwa ni siku ya pili mpenzi mtazamaji toka ndugu zetu Waislamu waanze kufunga mwezi mtukufu hapa mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku nzuri kabisa hii hapa ya Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika nafasi yetu hii hapa nzuri ambayo huwa tunakutana hapa hapa napokusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Nikianza na gazeti hili hapa la Ijumaa, mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona wanakuambia exclusive, Mama Diamond aeleza alivyomdunda Mobeto. Wanakuambia ajigamba kumvua wigi, amtupia viatu nje Madare, asema anamchukia, amsifia Zari. Mpenzi mtazamaji, afu kwa juu gazeti hapa la Ijumaa wanakuambia Queen, video Queen mbaroni kwa wizi. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma ili hapo gazeti la Ijumaa wanakuambia beki wa Brazil afanyiwa surprise. Wanakuambia wamerudi tena, au ni Chelsea pamoja na Man United. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamata gazeti jingine ili hapa ni Mwanaspoti. Mwanaspoti hapa wanakuambia ajibu asajili watatu Yanga. Wanakuambia la gazete afunguka kila kitu huko Arsenal. Pia nakwambia we Jose mnunue Griezmann. Mpenzi mtazamaji, kwa chini kidogo hapo nakwambia mastaa watano Simba wamkosha Lechantre. Pia nakwambia Okwi na Boko uso kwa uso na Walcott. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa pili inapatikana hapo habari. Ukilishusha kidogo gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakwambia funguka, kumbe Ronaldo pamoja na Messi nusura wakipige Arsenal. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa ni Champion. Champion wanakuambia Mo awapa mzuka wachezaji Simba. Wanakuambia kocha Mfaransa acharuka, hakuna kuremba. Pia anakuambia achana na yale mamilioni aliyatoa, kuna mzigo mwingine. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Mo anakuambia awapa mzuka wachezaji, anakuambia achana na yale mamilioni, pia kuna mzigo mwingine. Anakuambia mashabiki Yanga waikataa sababu ya Kamusoko. Mpenzi mtazamaji, kwa chini kidogo pia hapo anakuambia Yanga Simba kuifuata Everton England. Pia Yanga wajipangia pointi zao kafu. Gazeti la Champion ili hapo ukilishusha kidogo na ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Lukaku arejea mzigoni kwa ajili ya fainali. Pia nakwambia Chechi awaonya Arsenal kuhusu kocha. Pia nakwambia Barcelona yafanya kweli Afrika Kusini. Hilo ni gazeti ili hapo la Champion mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia neema kwa wazawa. Pia nakwambia serikali yaagiza ajira maeneo nyeti zisitolewe kwa raia wa kigeni. Ukurasa wa pili pia nakwambia pendekezo wanawake wavaa vimini watandikwe bakora. Pia nakwambia JPM atoa siku 30 mabilioni ya JWTZ. Pia nakwambia maafa na maofisi uvuvi haram. Pia nakwambia DNA sasa kila mkoa. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapo la Nipashe mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia Okwi tutampa furaha Magufuli. Anakuambia ni katika mechi ya kukabidhiwa kombe la ubingwa akiwakabidhi Kagera, ikiwakabili Kagera Sugar. Pia nakwambia Sport Pesa yazichonganyisha Simba pamoja na Yanga. Hilo ni gazeti la Nipashe ndio linakupasha kwa staili hapo mpenzi mtazamaji. Nikamate sasa Mwananchi. Mwananchi wanakuambia Nape alivyowatoa jasho mawaziri 6 bungeni. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia wengi wako tayari kulipia ada wakihakikishiwa elimu bora. Pia nakwambia kamati ya bunge ya hoji operation Sangara. Alafu chini hapo nakwambia jinsi watoto 700,000 mpenzi mtazamaji wanavyokosa kunyonya wanawake wakihofia shepu. Pia nakwambia JPM aomba majina wadaiwa JWTZ. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia hapa pacha Maria na Consolata wahamishiwa hospitali Iringa. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia kigogo BMT angolewa. Pia nakwambia Mwandila kuna kasoro tumeziona tutazirekebisha. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi.
Moja kwa moja nikamata gazeti jingine ili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia mamlaka rasilimali uvuvi kuundwa. Nakwambia NARCO yarejeshwa. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo hapo habari, wanakuambia pacha walioungana watoka Muhimbili. Pia nakwambia JPM atoa siku 30 kwa wadaiwa JWTZ kulipa. Ajira maeneo nyeti kudhibitiwa. Pia nakwambia Umi ahimiza wanawake kutumia kilimo kujikwamua. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapo la Habari Leo. Ukiligeuza kwa nyuma hapo nakwambia tumevurugwa au ni Yanga. Pia nakwambia Chakachaka atamani kukutana na JPM. Huyu ni Yvonne Chakachaka, mwanamama kutoka South Africa kule bondeni, akiwa hapa na Ali Kiba kama unavyoona hapo, anakuambia anatamani sana kukutana na JPM. Anakuambia Flavian kupewa ubalozi, afu anakuambia Ben Pol amshukuru Barnaba. Ukurasa wa 29 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Ni kama hata gazeti jingine ile hapa Jamvi la Habari wanakuambia wanazidi kunyooka, wanakuambia Profesa Kabudi ang'ara tena akiongoza jopo la wazalendo watetezi wa rasilimali za nchi walioundwa na Rais Magufuli. Wanakuambia kampuni ya uchimbaji madini ya Tanzanite One ya kubali yaishe, yaridhia kulipa serikali fidia pamoja na kodi zote zitakazoamuliwa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia pia watafuata na kutelekeza masharti yote yaliyowekwa na sheria ya madini ya mwaka 2010. Kwa juu hapa nakwambia TRA yakamata maroli yenye bidhaa pamoja na magendo. Ukurasa wa 4. Pia nakwambia Dr. Shein Mama Samia wa Unguruma Zanzibar. Pia nakwambia mradi walipa kwa matokeo wa wakuna walimu. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, anakuambia serikali ipo makini ajira za wageni Majaliwa. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo hapo habari, anakuambia IPTL wavurugana. Serikali yaibuka na kusisitiza kampuni bado mali yake. Anakuambia ataka waliojitangazia ubinafsishaji upya wapuuzwe. Pia anakuambia mabadiliko makubwa sekta ya mifugo na uvuvi. Anakuambia Waziri Mpina awasilisha bajeti ya bilioni 56.4 hapa kupambana na uvuvi haramu. Pia nakwambia siku 30 za moto, JPM awataka waliozishikilia bilioni 41.4 za JKT Suma kurejesha. Pia nakwambia amwagia sifa Meja Jenerali mstaafu Michael Samuyo. Pia nakwambia mkuu wa majeshi asema jeshi litatelekeza maagizo rais kuhusu Tanzania ya viwanda. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Jamvi la Habari katika kurasa yake ya nyuma hapo. Moja kwa moja sasa ukikamata gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Jamvi la Habari ili hapa tena katika kurasa zake za nyuma nakwambia mashabiki Yanga msiwe na shaka. Wanakwambia Miguna aitangaza NRM kuwa chama kipya. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mtanzania, wanakuambia vifungu tata bajeti kilimo vyang'olewa. Wanakuambia vifungu tata katika bajeti ya kilimo vimeng'olewa, nakwambia kumnusuru waziri baada ya wabunge wa CCM upinzani kumbana. Ukurasa wa 4 unakuta hiyo hapa habari, wanakuambia Magufuli atoa mwezi mmoja wadaiwa JWTZ waonya. Aonya wasiotelekeza kusakwa na jeshi kila kona. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari, nakwambia seti wa IPTL apinga bodi kumwengua. Pia nakwambia hapa wabunge walalamikia Operation Sangara, anakwambia ubingwa Europa wamfungulia milango Griezmann. Gazeti hili hapo la Mtanzania mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa za nyuma kama unavyoona hapo, wanakwambia Yanga ilikwamia maeneo haya. Alafu kwa juu wanakwambia Manfongo Msagasumu Dula wamenizingua. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ile hapa la Zanzibar. Zanzibar Leo wanakuambia Seki Tutalipa heshima tuliyopewa kwa kujenga barabara za kisasa. Pia nakwambia majalada watuhumiwa wa rushwa kufikishwa mahakamani. Waziri aonya watakaouza damu pamoja na dawa. Pia nakwambia dola 5 milioni kutumika matengenezo ya Beit Al Ajaib. Pia nakwambia waliohifadhi Qur'ani kuachana kuchuana 10 la kwanza. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Ukiligeuza gazeti hili hapo la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma nakwambia maandalizi umeseta ya pamba moto. Pia nakwambia hapa Manchester United yaweka historia. Moja kwa moja nikamate ili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia IPTL kwa waka moto, Seti aibuka gerezani, Keko akipinga kung'olewa uongozi. Pia nakwambia mwakilishi atimuliwa baraza la mawakilishi. Pia nakwambia wasioandikisha watoto shule wasakwa. Afu kwa chini hapo anakuambia elimu bure ni njia panda, utafiti umebaini wananchi wako tayari kulipa ada. Ukurasa wa 5 unaikuta hiyo habari. Pia wanakuambia waliokopa Suma JKT vichwa vinauma. Moja kwa moja ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma wanakuambia ulinzi taifa usipime, Nikki wa Pili kufanya kolabo na AKA. Afu anakuambia hapa shahidi TFF kwe wana akaunti 6 Stanbic. Afu anakuambia oh Lion ni gumzo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Tanzania Daima. Moja kwa moja nikamate Tanzanite hapo anakuambia JPM aagiza bilioni 43.3 za Suma JKT zilipwe, atoa siku 30 wadaiwa wote kukamilisha madeni yao, azindua kituo cha uwekezaji wa bilioni 5.793 cha JWTZ. Afu kwa chini kidogo hapa nakwambia serikali inapoteza bilioni 263.95 utoroshaji wa mifugo nje. Huyo ni Waziri Mpina anakwambia aombe bunge lipitishe bajeti ya bilioni 56.5, ukurasa wa 3. Afu kwa juu hapa anakwambia Majaliwa na watakia Waislamu mfungo mwema wa Ramadhani. Moja kwa moja ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa wanakwambia Simba pamoja na Yanga kwenda Uingereza. Yanga wanamwangukia kocha mpya waahidi kujirekebisha. Wakwambia Simba wamshukuru JPM. Moja kwa moja nikamate Uhuru. Uhuru hapo anakwambia Rais Magufuli atoa maagizo mazito kwa wadaiwa Suma JKT, ni wale waliokopa matrekta na kushindwa kulipa, pia wamo walioshindwa kulipia gharama za ulinzi. Pia anakuambia serikali kupitia upya sera ya madini. Afu hapo anakuambia mazito yaibuka operesheni uvuvi haramu. Serikali yapoteza mabilioni ya mapato, wanasiasa raia wa kigeni wahusika. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kuligeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia Zahera toweka Yanga, pia nakwambia Simba yapewa darasa zito Kafu. Pia nakwambia Kigogo benki awatambua kina Malinzi amtaja Karia. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa. Siku nzuri ya Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, ni siku ya pili ambapo ndugu zetu Waislamu wanaanza toka jana wameanza kukamilisha ule mwezi mtukufu mpenzi mtazamaji, na sisi tunawatakia siku njema mpenzi mtazamaji ya Ijumaa na mfungo mzuri kabisa wa mwezi mtukufu hapa. Mpenzi mtazamaji, nikutakia asubuhi njema na Ijumaa njema.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.